Ukisikia mwezi wa mahaba basi ndo mwezi huu hapa wa pili, and of course tumetoka kusherekea siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Mwezi huu huu juzi kati tu hapa tumetoka kusherekea na tukaweza kuona wapendanao wakionyeshana upendo. Tumeweza kuona vitu vingi, watu wakipeana mazawadi, wakipeana magari, wakipeana maua, wengine pesa, wengine zawadi tofauti tofauti. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wanasherehekea vizuri tu siku ya Valentine ama siku ya wapendanao. Of course huu mwezi wote wa pili watu wameudedicate kama mwezi wa kupendana, mwezi wa kuonesha upendo, mwezi wa kuoneshana hisia mbalimbali, hivyo watu wameweza kuudedicate. Na of course huu umekuwa ni mwezi mzuri sana hasa katika penzi ama couple la Harmonize pamoja na Kajala, kwa sababu kile ambacho wanaendelea kukifanya sasa hivi ama kwenye huu mwezi ni kitu cha tofauti sana. Tuweza kuona siku ya Valentine's, kwanza before Valentine waliweza kutoa dina wenyewe, wakaweza kuwa pamoja, wakaimba pamoja, wakala pamoja, and of course kila kitu kilienda vizuri na watu wakawa wameonyesha kupendeza sana na huba lao moto moto. Lakini pia siku ya Valentine tukaweza kumuona Harmonize amemfanyia surprise Kajala, kumletea zawadi tofauti tofauti, zawadi nyingi. Wengine wakasema kwamba Harmonize anajitahidi kurejesha kile ambacho alikipoteza kwa miaka hiyo iliyopita. As you know, kwamba unakumbuka kwamba Kajala na Harmonize waliwahi kuwa wapenzi, lakini hapo katikati akaingia jini mkata kamba na akakata kamba, uhusiano wao likawa limekatika. Lakini hapa sasa hivi tena wameamua kurudiana na wamerejesha mapenzi kwa kasi ya 5G, maana yake sio 4G tena, ni kwa 5G. Mara baada ya kuweza kurejesha penzi lao wakaweza kuvalishana pete kwa mara ya pili, pete ya uchumba. Utakumbuka kwamba zamani pia waliwahi kuvalishana pete ya uchumba, lakini uhusiano wao likawa liweza kuvunjika. Lakini kwa sasa hivi pia wameweza kuvalishana pete ya uchumba na inavyosemekana ndoa ndio kitu ambacho kinafuata. Sasa kwa sasa hivi utaweza kuona namna ambavyo hata spidi ya kuweza kupostiana kupitia Insta story, lakini pia kupitia posti kabisa, posti ya kawaida, wamekuwa wakipostiana almost every day, wamekuwa wakipostiana. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba jamani, sisi tunapendana na tumeamua kuweka hichi kitu wazi na kwamba hatutoachana, na inshallah Mungu akitujalia tutaweza kufunga ndoa. Na vile ambavyo Harmonize amekuwa akimuita Kajala, amekuwa akimuita mke wangu, ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafurahisha watu wengi sana, na watu wengi wameonyesha kufurahishwa na hiyo couple namna ambavyo inaendelea. Lakini pia kwa una vile viclip clip ambavyo wanakuwa wanaviposti, ndio vile ambavyo vimekuwa vikionyesha kwamba hii ni couple moja ambayo imenyooka na ni couple ambayo inapendwa sana kwa sasa hivi na ni couple ambayo ni couple pendwa. Lakini pia hata ukiangalia kwenye kila kipindi ambacho ni reality show ambayo ni Keep Up with Kajala and Paula kule YouTube, ambao wameamua kuitengeneza wawili hawa, hata pia tumekuwa tukimuona Harmonize akiwepo kwenye hiyo reality, akiwepo akichagiza chagiza vitu viwili vitatu ambavyo tumekuwa tukiona pia akiwa gym na mpenzi wake ama mke wake kwa mujibu ambavyo yeye anamuita, amekuwa akishabaisha. Lakini pia kitu ambacho kinawavutia wengi katika penzi la Kajala pamoja na Harmonize ni vile ambavyo Harmonize anaona wivu kupitiliza, anamuonea wivu Kajala namna ambavyo hataki mke wake hata ashikwe, hata na marafiki zake wa kike hataki. Akiwa gym, hataki vile ambavyo mke wake amekuwa akivaa akionyesha kama vile anawaonesha washikaji vile ambavyo ameumbika. Sasa ni vitu ambavyo vinachagiza upendo wao kati ya hao wawili, vile ambavyo tumekuwa tukiona mwendelezo wao kupitia ukurasa zao, tumekuwa tukiona sehemu tofauti tofauti wakiwa pamoja, hata akialikwa kwenye harusi mmoja basi wanaenda wote. Yani imekuwa ni penzi fulani hivi ambalo penzi liko moto, penzi liko fire, penzi limenoga, mahaba mwamwi, yani penzi limenyooka hivi. Sasa hivyo ndivyo ambavyo hawa, kama ambavyo unaitazama hizi video ambazo nimekuwekea hawa pamoja na picha mbalimbali, utaweza kugundua vile ambavyo penzi hili, I mean la Kajala pamoja na Harmonize lilivyonyooka. Sasa kama ambavyo kwa mujibu wa Juma Lokole alisema kwamba ndoa ni mwezi wa 12, basi na sisi tunasubiri mwezi wa 12 uweze kufika tukaweze kuiona hiyo ndoa ya Kajala pamoja na Harmonize. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV. Keep watching, keep subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia like, comment na kushare ili wa kwanza kuweza kuzipata taarifa.